Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika, pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Tukutane Benjamin Mkapa.